Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote wa serikali jinsi ambavyo wanatupa ushirikiano na chama, maana tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kazi kubwa ambayo tunaiona inafanywa na viongozi wa chama na serikali kuhakikisha wananchi wanakuwa na hali bora. Na katika halmashauri yetu ya Lushoto ni kama hivi hali mnayoiona, hali iko vizuri, mazingira yameboreshwa zaidi. Lakini pia tuendelee kuwashukuru wazazi ambao ni wazazi wa watoto hawa njiti ambao waliweza kupata huduma katika jengo letu hili la mama na mtoto, na hii imetupa mafanikio makubwa sana kwa kuwepo kwa jengo hili ambalo linatoa huduma maalum pamoja na vifaa maalum vinavyoweza kutunza watoto njiti mpaka kufikia hatua ya kwenda nyumbani, ambapo mama ataendelea kutoa huduma elekezi kama jinsi ambavyo amepewa na wataalamu wetu wa afya. Na mimi ni miongoni mwa wamama wenye watoto njiti. Watoto wangu sasa ni wakubwa. Nina watoto wangu wawili sasa hivi ni wakubwa. Mmoja ana miaka 21. Kwa hiyo huwezi ukadhani kwamba alizaliwa njiti, kwa sababu alikuwa ni mdogo sana, hata yani ukishika vibaya anachomoka kwenye ile nguo anaweza kadondoka. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya wataalamu ambao Mungu amewapa huo utaalamu, lakini na viongozi wetu ambao wanaboresha huduma hizi ili kuhakikisha hawa watoto na wenyewe wanakuwa ni watoto wazuri kabisa na wanakuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini muhimu sana kama jinsi DMO alivyoeleza kwamba lazima kuwafikisha hawa watoto, wazazi tufike hospitalini kupata huduma. Nachukua nafasi hii tena nikiendelea kuwashukuru viongozi wote kwa kuona kuna haja na umuhimu wa kuleta fedha, na hapa tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali, ikiwemo sisi kama halmashauri ya Lushoto tumepata jengo kubwa zuri la jengo la mama na mtoto ambapo sasa linatumika kwa ajili ya wajawazito na watoto wakiwemo watoto njiti. Kuanzia mwaka 2022 hadi sasa takwimu zimeonyesha kama jinsi zilivyotolewa na mganga mkuu kwamba watoto njiti waliokuwa wakihudumiwa hapa wameendelea kuongezeka kutoka watoto njiti 45 ambao walizaliwa mwaka 2022, na kati yao tulipoteza watoto wawili, lakini watoto 43 waliendelea kuwa hai na wako hai mpaka sasa. Lakini mwaka 2023 idadi ikaongezeka kutoka ile 45 tukapata watoto 111, na kati ya hao watoto wanaoishi ni watoto 103. Kwa hiyo hapa tulipoteza watoto 8. Lakini mwaka 2024 kufikia kuanzia Januari mpaka Septemba idadi imeongezeka tena. Sinaona nilisema 111, lakini mpaka Septemba, maana hatujamaliza mwaka, watoto wameongezeka kuwa 151 wamezaliwa, lakini watoto waliofariki kati ya hao 151 tuliweza kupoteza watoto 4. Kwa hiyo wamebaki watoto hai 145.